إخوة الإسلام والإيمان, لقد كانت خطبتنا الماضية عنوانها يقول: الوفاء بالعهد من الصفات الحميدة. أما خطبتنا اليوم عنوانها يقول: عدم الوفاء بالعهد من الصفات الذميمة. ولقد تكلمنا وتوقفنا عند أناس جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا له: ادعوا الله لنا أن يرزقنا مالا. فأعرض عنهم النبي في المرة الأولى وفي المرة الثانية وفي المرة الثالثة. فماذا حدث وماذا جرى؟ Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, khutba yetu iliyopita anwani yake ilikuwa ikisema kutekeleza ahadi ni katika sifa zilizo nzuri, sifa zilizo njema. Ama leo anwani ya khutba yetu, kichwa cha habari kinatuambia kutotekeleza ahadi ni katika sifa zilizo mbaya. Ijumaa iliyopita tulisimama na kusimamia wale watu waliomfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumng'ang'ania na kumbembeleza na kumrai na kumwomba sana awaombee kwa Allah awaruzuku mali. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwapuuza mara ya kwanza, wakarudia ombi lao, akalipuuza mara ya pili, wakarudia ombi lao, akalipuuza kwa mara ya tatu. Ndipo wakaona wajicomment wale kiapo mbele ya kiongozi wa umma, raisi wa manabii na mitume, mtume wetu Muhammad. Wamekula kiapo na ahadi na kumwahidi Allah subhanahu wa ta'ala, ahadi iliyo nzito kabisa mbele ya mtume wake Muhammad. Kilichotokea ni kula kiapo, wakasema: nuahidu llaha la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Ewe mtume wa Allah, usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka, tutekeleze ombi letu. Allah akituruzuku mali, tunamwahidi Allah mbele yako ya kuwa pindi atakapoturuzuku mali tutahakikisha kutoa haki zote zinazotakikana kutoka katika mali zetu, na tutampa kila mwenye haki haki zake. Kama ni zaka tutatoa, ni haki ya dini. Kama ni Waislamu waliokwama maskini mbalimbali, fukara mbalimbali, wenye mahitaji mbalimbali, tutakuwa mstari wa mbele katika kuwasaidia. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam, famadha faala almustafa fahinaha rafa'a an-nabiyyu yadayhi ash-sharifatayn ila as-samaa, alinyanyua mikono yake mitukufu mbinguni akaomba dua moja, akasema: Allahumma rzuqhum mala, Allahumma rzuqhum mala.
Allahumma rzuqhum mala, ewe Allah waruzuku mali hawa viumbe wako. Dua hii ameirudia mara tatu, na dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam haigongi ukuta. Hakuna dua ambayo ina nafasi ya kipekee katika kupokelewa kwake kama dua atakayoiomba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Famadha hadatha wa madha jara, kipi basi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Famakathu ghaira ba'idin, walikaa muda usiokuwa mkubwa. Wa idha bimaliki al-arzaqi yarzuquhum biamwalin bighairi hisab, tahamaki mmiliki wa funguo zote za riziki anatoa amri juu ya yule malaika ambaye ameshika hazina za riziki, anapokea amri, anaambiwa waruzuku fulani na fulani mali tena pasina hisabu. Hatta asbahu min kibari al-aghniyai fi madinati al-habibi al-Mustafa. Muda haukupita ndugu zangu, hawa mabwana walikuwa katika matajiri wakubwa kabisa, wale top 10 katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Madina. Mali zao zilikuwa ni mafugo, walikuwa na ngamia isiyokuwa na hisabu wala idadi, na ng'ombe na mbuzi na mifugo, kiasi ambacho mji umekuwa ni mdogo kutokana na uwingi wa mali zao na mafugo yao. Wametoka nje ya Madina kuanzisha mji wao kutokana na uwingi wa utajiri wao. Falamma nazala qawluhu ta'ala, kauli ya Allah ilipoteremka katika sura ya 9 At-Tauba, iliyoagiza sasa rasmi Waislamu watoe zaka katika mali zao, aya isemayo khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Khudh min amwalihim sadaqatan, chukua katika mali zao sadaka, zaka, ambayo itakuwa ni utakaso na usafi kutokana na uchafu mbalimbali ulioingia katika mali zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatuma wajumbe wake wawili waende kwao wawaambie ya kuwa imeteremka aya iliyofaradhisha zaka. Mtume anakwambieni toeni zaka katika mali zenu kiwango fulani na kiwango fulani. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Wa idha tahamaki, ndugu zangu, yarudduna rasula rasulillah, wamemrejesha mbio kabisa na wamemtimua mjumbe wa mjumbe wa Allah. Wakamwambia, hizi ni njia za kisanii ambazo mmejipangia kutaka kupata mali nyinyi. Toka lini mtume anajua kuandika? Unaniletea barua, mnasema mtume amekuandikia barua, na wanajua mtume hajui kuandika, bali anaandikiwa. Wakaenda kinyume kabisa na ahadi zao. Kilichotokea ndugu zangu, faanzala Allahu alaihim qur'anan yutla ila qiyami saa. Allah ameteremsha Qur'ani aya tatu katika sura ya 9 At-Tauba, aya nambari 75 mpaka 77, takriban aya kama mbili ambazo zinaonyesha kwamba Allah amekwisha wahukumu kuwa watu wa motoni. Wamekwenda kinyume na ahadi, na siku zote anayekwenda kinyume na ahadi aliyoiahidi yeye mwenyewe, hao ni wanyonge, ni madhaifu, ni madhalili, Ni watu wasiokuwa na utu, wasiokuwa waungwana, ndio wanaokwenda kinyume na ahadi zao. Sikiliza Allah anasemaje. Allah anasema ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. Na miongoni mwa wanafiki wapo ambao wamemwahidi Allah ya kuwa pindi atakapoturuzuku kutokana na fadhila zake, basi tunaahidi, tunajicomment ya kuwa tutatoa sadaka na tutakuwa miongoni mwa wale waliowema. Pindi alipowapa kutokana na fadhila zake, ndio kwanza wakawa mabakhili na kuipa agizo la Allah na mtume wake Muhammad kisogo na mgongo, na wakageuka huku wakipuuza maagizo ya Allah na mtume wake Muhammad. Kilichotokea ni Allah kugonga mihuri ya unafiki katika nyoyo zao, muhuri wa kudumu mpaka siku ya Kiyama, siku ambayo watakutana naye live kabisa bila ya chenga. Hii ni kutokana na kwenda kinyume na ahadi waliomwahidi Allah na uongo ambao waliousema. Naam, adamu alwafai bilahdi sifatun min sifati dhamima, kutotekeleza ahadi ni sifa miongoni mwa sifa zilizo mbaya kabisa, bal sifa min sifati almunafiqin, bali ni sifa miongoni mwa sifa za wanafiki. Sikiliza hadithi iliyo maarufu na iliyo mashuhuri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 6095. Hadithi inasema ayatul munafiqi thalatha, alama na ishara za watu wanafiki ni tatu. Idha haddatha kadhab, pindi atakapo hadithia, pindi atakapo simulia husema uongo. Wa idha waada akhlaf, na pindi atakapoahidi huenda kinyume na ahadi yake. Wa idha tumina khan, na pindi atakapoaminiwa hawi muaminifu. Bali sikiliza hadithi nyingine ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari tena kwa nambari 1870 na al-Imamu Muslim kwa nambari 1370. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa, mambo manne Tabia nne, sifa za aina nne, wasifu wa aina nne atakayokuwa nayo huyo amekuwa munafiki halisi kabisa. Sifa ya kwanza, tena Mtume akasema waman kanat fihi khaslatun, waman kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaqi hatta yada'aha. Na atakayekuwa na sifa moja, alama moja, ishara moja, tabia moja, wasifu moja katika sifa nne na wasifu wa aina nne, basi huyo pia amekuwa na alama na sifa miongoni mwa sifa za unafiki. Akiwa nazo zote, munafiki original. Akiwa nazo na moja au mbili, hakuwa nazo zote, alama miongoni mwa alama za unafiki ameondoka nazo. Alama ya kwanza, idha haddatha kadhab, atakaposimulia, atakapohadithia husema uongo. Wa idha waada akhlaf, na pindi atakapoahidi huenda kinyume na ahadi. Wa idha ahada ghadar, na pindi atakapojicomment juu ya jambo, akachukua ahadi iliyo nzito juu ya jambo waziwazi kabisa, basi hufanya khiana, hufanya khadaa, huvunja ahadi nzito nzito alizoziahidi. Wa idha, na jambo la nne, wa idha khasama fajar, na pindi atakapo lumbana na mtu, atakapo gombana na mtu, hagombani naye nusu kwa nusu, basi yeye ni mshari A to Z, yeye ni mshari mwanzo mwisho, kiasi ambacho magomvi yake humpelekea hasikii la Allah wala la mtume wake Muhammad. Hukataa haki, huenda kinyume na haki, hataki sulhu, hataki mawaidha, akisha kasirika haina kustop. Hii ni sifa miongoni mwa sifa za unafiki. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah alladhina la yufuna bilahdi humul mal'unun, wasiotekeleza ahadi hao wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza Al-Maida aya nambari 13, nini Allah anasema? Allah anasema fabima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyah, na kutokana na kuvunja kwao ahadi basi tumewalaani. Zingatia Muislamu, usije ukawa katika orodha ya wale waliolaaniwa kwa kile kitendo cha wewe kuahidi jambo kisha kushindwa kutekeleza jambo lile. Na kutokana na kuvunja kwao ahadi zao na kutokana na kwenda kinyume na ahadi zao, basi tukawalaani na kuzifanya nyoyo zao kuwa ngumu kabisa. Hii ni katika Suratul Maida. Ama katika Suratul Ra'd aya nambari 25 Allah anasema walladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء Na wale ambao wanavunja ahadi walizomwahidi Allah na wanakata ule udugu ambao Allah ameamrisha uungwe, na wanaleta ufisadi katika ardhi, hao ndio aliowalaani Allah, hao ndio wenye laana za Allah, na hao ndio wenye mafikio yaliyo mabaya kabisa siku ya Kiyama. Alladhina la yufuna bilahdi hum shiraru lkhalqi inda Allahi jalla jalaluhu, wasiotekeleza ahadi zao hao ni watu wabaya kabisa, watu wenye shari kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hayo ameyathibitisha katika Suratul Anfal 55 56 aya nambari. Allah anasema inna sharra ad-dawabi inda Allah alladhina kafaru fahum la yu'minun, hakika watu wenye shari, hakika watu wenye shari kabisa mbele ya Allah ni wale waliokufuru ambao hawaamini. Sikiliza wasifu wao, alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra wa hum la yattaqun, hao ndio ambao pindi ulipoahidiana nao, ulipochukua ahadi kutokana na wao, kisha wakawa wenye kuvunja ahadi zao mara baada ya mara, na hao ndio ambao hawamchi Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, alladhina la yufuna bilahdi humul khasirun, wasiotimiza ahadi zao hao ndio waliokula khasara duniani hadi akhera. Hayo anayasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Al-Baqara aya nambari 27. Allah anasema alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Na wale ambao wanakwenda kinyume na ahadi waliomwahidi Allah baada ya kumwahidi na kukata udugu ambao Allah ameamrishwa kuungwa kwake, na wanaleta ufisadi katika ardhi, hao ndio waliokula khasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, kuvunja ahadi, kwenda kinyume na ahadi si sifa nzuri hata kidogo. Ni sifa miongoni mwa sifa zilizo mbaya na ni sifa miongoni mwa sifa za watu walio wabaya. Hii inanikumbusha hadithi sahihi kabisa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ameipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 6178 na al-Imamu Muslim kwa nambari 1735, hadithi inayoonyesha wavunjaji wa ahadi, wasiotekeleza ahadi, wenye kwenda kinyume na ahadi, siku ya Kiyama watakaa nyuma ya bendera maalum. Naam, ni bendera maalum itawekwa mbele yao, watawekwa katika fungu maalum chini ya bendera maalum, Bendera yenye chapa maalum. Ni ipi hiyo bendera? Chapa yake inasemaje? Na kina nani hao basi ambao kabla ya hata ya hukumu wanajikuta mbele ya watu wote wanapata ishara na alama zilizo mbaya kabisa mapema kabla ya hata kusimamishwa mbele ya mizani. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ashraful anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warham Allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwata almuslimina ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namuomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, na awarahamu wazazi wetu, mashekhe zetu na maiti zetu kwa ujumla, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, innal ghadira yansubu Allahu lahu liwa'an yawma al-qiyamati fayuqalu ala hadhihi ghadratu fulan. Hakika ya wavunjaji wa ahadi, wasiotekeleza ahadi, wenye kwenda kinyume na ahadi, siku ya Kiyama Allah atawapatia bendera maalum itakayochomekwa katika ardhi ya Kiyama. Itaandikwa bendera ile jina lake. Chapa ya bendera inasema ya kuwa jamaa, hii ni bendera ya fulani bin fulani, mvunjaji wa ahadi. Hakika hii ni mbaya sana ndugu zangu. Kama umevunja ahadi mara mbili katika maisha yako, utakuwa una bendera mbili. Lakini leo tuko wengi tumeshavunja ahadi zaidi ya mara 200, na hata hatukumbuki mara ngapi tuliahidi na hatukutekeleza. Bila shaka tutatokea siku ya Kiyama tukiwa na bendera ambayo ni ishara mbaya kabisa kwako mbele ya waja wote, ishara inayoonyesha wewe ni bingwa wa kuvunja ahadi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, masala ya kuvunja ahadi si masala madogo hata kidogo ndani ya Uislamu. Bali Allah athbata al-Qur'an al-Karim anna akthara an-nasi la yar'auna al-uhud. Qur'an inathibitisha ya kuwa watekelezaji wa ahadi ni wachache, bali wengi katika watu si watu wa ahadi. Hii chukua Muislamu, ni Al-A'raf, Suratul A'raf, aya nambari 102. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Wama wajadna liaktharihim Wengi wao hatujawakuta wakiwa na ahadi, wala wengi wao sio wenye kutekeleza na kutimiza ahadi zao, bali wengi wao ni mafasik, na ufasiki ni moja katika alama ya kutotekeleza ahadi. Asiyetekeleza ahadi ni fasik, asiyetekeleza ahadi ni munafiq, asiyetekeleza ahadi amekula hasara duniani hadi akhera. Asiyetekeleza ahadi amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa zote hizi ni mbaya, na muomba Allah kwa utukufu wake atuepushe nazo. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia waja wake wote kwa ujumla tuwe tuna tabia ya kutekeleza ahadi. Hii ni katika Suratu Al-An'am aya nambari 152. Allah anasema: wa bi'ahdillahi awfu, wa bi'ahdillahi awfu, dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Na kutokana na ahadi mulizomwahidi Allah basi tekelezeni. Huo ni wasia wa Mola wenu kwenu, ikiwa ni wenye kukumbuka, au huenda mkakumbuka wasia wa Mola wenu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala aliwaagiza wana wa Israel wawe watekelezaji wa ahadi, kwa sababu viumbe nambari moja wavunjifu wa ahadi na wavunjaji wa ahadi ni wana wa Israel, Mayahudi. Katika Suratul Baqara aya nambari 40 Allah anawaambia: wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun, natekelezeni ahadi zangu nami nitatekeleza ahadi zenu. Angalia sharti hilo, tekelezeni kwanza nyie yale mliyomwahidi Mola wenu, kisha muone Mola na yeye atakavyowatekelezeni ahadi ambazo amewaahidi. Kwa kinywa cha Mtume Muhammad, hadithi ya Muadh ibn Jabal, Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi Waislamu, ikiwa tutamwabudu ibada safi, ibada tukufu, ibada takatifu yenye ikhlasi na tauhidi ndani yake, ametuahidi ya kuwa atatupa janna siku ya Kiyama. Sasa sisi tutekeleze ahadi tulimwahidi ya kuwa tutakuabudu pasina kukushirikisha, kisha tumuone naye atakavyotekeleza ahadi yake ya kutupa janna, kwani Allah siku zote haendi kabisa kinyume na ahadi zake. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tena ndani ya Qur'ani tukufu An-Nahli aya nambari 91, tuwe na tabia ya kutekeleza ahadi tulizomwahidi Allah. Akasema: wa awfu bi'ahdi Allahi idha ahadtum, natekelezeni ahadi za Allah pindi mtakapo iahidi. Bali Allah ametuhusia Waislamu mwanzoni kabisa katika Suratul Maida, enyi Waislamu tekelezeni ahadi zenu. Akasema: ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, enyi mlioamini tekelezeni ahadi. Bali Allah ametueleza ya kuwa ahadi ni katika maswali mazito ambayo atatuulizia Siku ya Kiyama. Katika Al-Isra aya nambari 34 Allah anasema wa awfu bil ahd innal ahda kana mas'ula, natekelezeni ahadi, hakika ya ahadi ni yenye kuulizwa. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka aya zote, hadithi zote huenda ikawa mafunzo na ibra kwako na kwangu, kwa umma wote kwa ujumla, jinsi ya kutambua ubaya wa kutotekeleza ahadi. Mmoja ya wanawachuoni anasema, idha qulta fi shay'in na'am faatimmahu fa inna na'am daynun 'ala al-hurri wajibu wa illa faqul la tastarih wa tarih biha lialla yaqula an-nasu innaka kadhibu. Anasema ikiwa utaombwa kitu, utaulizwa kitu, mtu akakwambia unaniahidi, ukisema naam, ndiyo, anasema basi imekwisha kuwa ahadi kwako na imekwisha kuwa deni kwako, basi uitimize, kwani neno la ndio ni deni juu ya mtu aliye huru muungwana, na ni wajibu atekeleze naam yake na ndiyo yake. Wa illa, na kama huwezi, usiseme naam, usiseme ndiyo, bali sema la, hapana, utapata raha na hata utampa raha yule aliyekutaka umwahidi, kwa sababu umekwisha jivua na dhima muda mrefu, ili isije ikawa watu wakasema kwamba fulani ni muongo. Ndugu zangu, nihitimishe khutba yangu kwa maneno ya wanawachuoni na kisa cha Nabii Ismail alayhi salam. Maneno ya wanawachuoni, mwanawachuoni mmoja anasema wa mi'adul karimi alayhi daynun fala tazidil karima ala salami yudhakkiruhu salamuka ma alayhi wa yughnika salamu ala alkalami. Na mtu mtukufu mwenye heshima, mwenye hadhi, mwenye shakhsia yake, mwenye uungwana, ahadi kwake ni deni. Basi muungwana akikuahidi kitu, siku zote usimkumbushe isipokuwa kwa salamu tu. Yani unaweza kumtumia message, assalamu alaikum, na kusalimia tu, lakini nyuma ya salamu manake nakukumbusha. Akasema yudhakiruhu salamu kama alaihi, salamu yako ni ukumbusho tosha kwake yeye. Wayughnika salamu ala alkalami, na salamu uliomsalimia ya kutosha kulikoni ungeliamua kumkumbusha kwa maneno. Kisa cha Nabii Ismail alayhi salam ni kifupi mno. Nabiyullah Ismail waada rajulan an yuqima makanahu dhata yawm, alikaa na mtu siku moja pahala. Tuchukulie sasa hivi kwa mazingira ya kwetu, mlikaa kwenye viti, yule akawa ana nafasi yake, na hayo yanatokea kila siku. Yule mwana akapata dharura, akasema natoka kidogo, nishikilie nafasi yangu. Nabiyullah Ismail alikaa pale kuchunga nafasi, kwa sababu amekubali kumwahidi kwamba nitakushikilia nafasi yako mpaka utakaporudi. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Nabiyullah Ismail, faaqama Ismailu alayhi salam makanahu thalathata ayamin lilmiadi hatta rajaa ilayhi arrajul. Wallahi, ameketi, amekaa Nabii Ismail eneo lile kuchunga nafasi ya yule aliyemwahidi atamchungia nafasi yake masiku matatu mfululizo, masaa 72 amekaa pale, anakula, anaswali pale pale, Sababu alimwahidi mtu na kushikilia nafasi yako. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma arhamna fa anta bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة. نعوذ بك من الهم والغم والعجز والكسل والبخل والجبن وغلبة الدين وقهر الرجال. أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على الوفاء بالعهود يا أرحم الراحمين. اجعلنا من المؤمنين ولا تجعلنا من المنافقين. اللهم خذ ثأرنا على من ظلمنا، خذ ثأرنا على من ظلمنا، خذ ثأرنا على من ظلمنا، انصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.